Naam, hali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tena kwenye hii chaneli yako pendwa kabisa inayokuvutia na kukusogezea habari mbalimbali za kimichezo. Kama ndio mara ya kwanza kabisa unatufuatilia, ni kuombe ubonyeze neno subscribe hapo chini, utakuwa umejihakikishia moja kwa moja kwa wa kwanza kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye kweli na uhakika. Na taarifa ambayo tumekuandalia kwa sasa ni kuhusiana na mchezaji halali wa klabu ya Young Africans, tunamzungumzia Feisal Salum Fei Toto ambaye kwa sasa yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Taifa Stars. Na kama unavyojua Feisal Salum Fei Toto kwa sasa hana maelewano mazuri na klabu yake ya Young Africans. Na tuikumbushe klabu ya Young Africans waliandika barua kumtumia Feisal Salum Fei Toto arejee katika klabu ya Young Africans, na pia walitangaza kwa timu yeyote ambayo itakayomhitaji Feisal Salum Fei Toto basi wafike katika uongozi wa Young Africans na waweze kuongea, ikimaanisha kwamba Feisal Salum Fei Toto yupo sokoni kwa timu yeyote ambayo itakayomhitaji. Hasa za chini chini tulizozipata ni kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wapo kwenye harakati za kutaka saini ya mchezaji huyu Feisal Salum Fei Toto ambaye kama nilivyokuambia hana maelewano mazuri na klabu yake, na ndio maana Young Africans wakatangaza kwa timu yoyote ambayo itakayomhitaji basi Young Africans ruksa kumuuza Feisal Salum Fei Toto. Hasa klabu ya Simba Sport Club ndiyo timu ya kwanza inayotajwa kufika mezani kwenda kuongea na klabu ya Young Africans kutaka saini ya mchezaji huyo Feisal Salum Fei Toto. Taarifa hiyo sio rasmi sana, ila hiyo ni tetesi za usajili. Nikuombe usubscribe YouTube channel.